Mwenyekiti wa mkoa, mimi niseme ukweli na katibu tawala wetu yuko hapa. Kutoa 10% shilingi bilioni 1 na milioni 165 sio jambo dogo. Na hizi hela tukaja kwenye hadhara hivi tukawaambia wananchi. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa lugha ya mjini tunasema sisi hatuna deni na wewe. Baraza la madiwani limefanya kazi yake, washindwe wao hawa wananchi. Mmenielewa jamani? Tuwe wa kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Sanga, nakupongeza sana kaka yangu. Na hapa umeonyesha. Mwenyekiti wa halmashauri umeonyesha, mbunge umeonyesha, kaka yangu, baba yangu, mwenyekiti wa chama, una kifua cha kutembea ukafanya ziara kwa hawa watu. Lakini leo mkumbuke kwamba halmashauri yenu hapa, nyewe mna kata ngapi? Kata 12. Halmashauri hapa imetoa bilioni 1 na milioni 100. Umenielewa? Mimi nakupongeza sana mwenyekiti, kwa dhati kabisa ya moyo. Sanga, nakupongeza sana sana sana. Mwenyekiti wa chama, ilani ya chama imetekelezwa kwenye wilaya yako. Hili ni jambo la kujivunia. Mkakaji. Mtu wa maendeleo ya jamii yuko wapi? Mimi nitaomba unifanyie kikao na vikundi vyote ambavyo kwa miaka 5 walinufaika na 10%. Tufanyie mkutano hapa hapa. Tunaandaa mkutano mzuri, mkutano wa wanufaika wa asilimia 10 za halmashauri kwa miaka mingapi? Tunafanya hapa na mabanda na maonyesho yao, wananchi waje waone kwamba miaka 5 tulitoa hela hizi na hawa walionufaika ni hawa, ili wananchi waweze kujua. Nakushukuru sana namna ambavyo umefanya hapa. Tuna shughuli tunaifanya na rasi ya kimkoa, tuwe tukaalika wale akina mama wote ambao wamepata hapa. Viko vikundi vingapi vya kina mama? 45. Una ule mchanganuo, kikundi kikubwa kilichopata hela nyingi, unao?
Kikundi kilichopata hela nyingi kimepata milioni 45 cha vijana lakini.
Kikundi cha vijana wamepata milioni 45. Unajua haya mambo, mseme mnazungumza vitu kwenye mafumbo hivi mmefunga. Ili upate bilioni 45 benki ni lazima uwe na dhamana ya milioni 150. Kila wamepata. Na hizi hela hazina riba. Mnapewa muda wa matazamio miezi mingapi? Mitatu bila marejesho. Kina mama wako hapa wanajua maana ya mikopo umiza. Anakopa leo, anaambiwa wiki ijayo kurudisha. Uongo? Na hela hapa mnazipata. Haya mambo myaseme. Na kina mama wa Njombe, vijana wa Njombe mko hapa, achaneni na mambo ya mikopo umiza. Halmashauri yenu hii hapa mlionayo ina hela za kuwapa asilimia 10 kwa moyo mweupe. Wametoa hizi hela, zimebaki shilingi milioni 200 hazijapewa watu. Lakini bado kuna mama atatoka hapa, ataenda atapeleka makochi yake rehani na kitanda, atakopa milioni shilingi 300,000, anadaiwa 600,000. Kuna kina mama analala usingizi, anaamka nyumbani saa 10 kukimbia madeni. Uongo? Kwa nini tufanye hivyo? Hela halmashauri ipo. Njooni kwenye vikundi. Si mnanielewa? Ili jambo tunalirudia na kulirudia, watu bado hawaelewi. Achana na mikopo umiza, ile ni biashara ya mtu, unamtengenezea faida.